Apologies, Mr.
Ingekuwa mara ya kwanza kwa shahidi katika kesi hii kutoa ushahidi kupitia njia ya video kutoka Nairobi. Shahidi huyu akiwa mmoja kati ya wanne ambao wamepewa maagizo ya kulazimishwa kutoa ushahidi mahakamani. Shahidi nambari 604 alikanusha taarifa yake ya awali kwa kiongozi wa mashtaka.
The doctor has stated that the witness has some ailment. The witness is not to go through a stressful situation.
Swala hili likizua ubishi.
We do not, in our respectful submission, see merit in the application for delay. Of course, my learned friend has done what he's able to do in the time allowed. But as far as the medical evidence is concerned, even taken at its highest, there's no indication that the anxiety or tension that is complained of will ameliorate in a month or even 3 months.
The chamber also directs that the witness be subjected to a medical examination by the VWU's own medical services people, doctor and psychologist as the case may be. We will be needing the report of that medical examination for purposes of the eventual decision we'll make in this case of whether or not to grant Mr. Mutai's request.
Mawakili wa washtakiwa na waathiriwa wakiteta kuwa kucheleweshwa kwa kesi kuna kiuka haki zao.
And the merits of this application must be viewed against our right to a trial, an expeditious trial. We do not want delay, inordinate delay, or any type of delay.
Swala kuu likiwa hofu kuwa shahidi asipopata nafasi ya kutosha kushauriwa na wakili wake anaweza akajitia mashakani kwa kuwa na taarifa zinazotofautiana.
Can we, even though you might be entitled and have a right outside of here to proceed for those other reasons, are you able to say we're not going to use evidence this witness gave in court and contrast it with something else that happened outside of this court and then prosecute him?
Your Honours, I think the undertaking provided for in Article 74.3 is quite clear. It may not be used directly or indirectly, so that would fall under the latter. The witness may feel free to speak entirely freely before this court, and nothing that he says before this court can be used against him or will be used against him.
Changamoto nyingine ikiwa kuwa afisi ya kiongozi wa mashtaka haijawapa mawakili wa shahidi huyu stakabadhi zozote kuhusiana na taarifa aliyoandikisha awali wala stakabadhi walizoitisha kuhusiana na mawasiliano na afisi hiyo, pamoja na ithibati ya pesa zozote alizopewa na kitengo cha mashahidi. Kadhalika, mawakili wake hawajaorodheshwa kama walio na ruhusa ya uwakilishi katika mahakama ya ICC. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.